Swala la kuwa na nguo fupi inategemea ni wapi uliko zivalia, kwamba kwa mfano hatutegemei mtu aende na makoti mazito, aende na suti maeneo hayo, lakini kuna nguo za kuogelea. Hatutegemei pia mtu aende na masweta katika kwenda kuogelea. Kwa hiyo nguo inategemea unaivalia wapi. Sikuishia hapo, nikasema tutamsha nguo fupi alafu tukamkuta kanisani, tukamkuta msikitini au mahali pengine popote penye staa. Hayo ndio niliyoyaelekeza, na katika hilo sikueleza kwamba kuna msako unaoendelea wa kukamata watu waliovaa nguo fupi, isipokuwa nilichokisema ni kwamba kuna matendo ambayo mtu anaweza akayafanya ambayo ni kinyume cha maadili ya Mtanzania. Watanzania wana namna yao ya kuvaa, wana utamaduni wao wa mavazi. Mavazi haya mafupi sana ni kuiga tamaduni za kigeni. Ndio wanaovaa nguo fupi, na kwao hata wakitembelea huku wakija, wanapokuja kwenye shule za kitalii wanakuwa na nguo ambazo zinakubalika kwa mataifa yao. Na sisi kwa kuwa tunapenda wageni, huwa hatuwakaribishi kwa vigezo kwamba vaeni kama Watanzania. Huo ni utamaduni wao. Lakini Mheshimiwa Rais wakati anahutubia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alielezea juu ya wasanii kuchukizwa na vitendo vya wasanii kuvaa nguo fupi ambazo karibu zinawaacha wakiwa watupu, na alieleza kwamba hata anachukia kuona lolote linaloonyeshwa na wasanii waliovaa hivyo. Hayo ni machukizo, ni machukizo ambayo ni kinyume na utamaduni wa Mtanzania. Swala hilo hata mimi kamanda wa zone ninaliona kwamba ni machukizo, lakini kuwa jambo kuwa na machukizo likawa na maudhi, lakini kama halijavunja sheria ya nchi, si rahisi mimi nikaanzisha operation ya kukamata watu waliofanya hivyo. Lakini niliendelea kusema kwa kuvaa hivyo, alafu mtu akawaweka watu mahali wanaovaa hivyo kwa ajili ya kufanya vitendo vya umalaya au fuska kwa kujipatia mapato kutokana na hilo, nikasema huyu anakuwa ametenda kosa la jinai. Na hilo tumeendelea kuwa na misako ya kusaka watu wanaojiuza kwa kuwa wanakuwa tayari wametenda kosa kinyume na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo ufafanuzi ninaotaka kusema, huu ni uzushi. Amechukua maneno akaweka kinywani kwangu ili niyaseme, akauze gazeti. Amejikosesha heshima, kwa sababu ninachotegemea kwamba nyewe ni wanataaluma, kazi zenu ni lazima mfanye kazi hizo kwa kuzingatia taaluma ya uandishi wa habari. Kukaa koridoni, kukaa kichakani, alafu katengeneza story, alafu kaenda kuiuzia gazeti, ni kujikosesha heshima, lakini kukosesha pia chombo chenyewe heshima. Nakumbuka ni juzi tu wameomba radhi walipoandika tena taarifa za kizushi ambazo zilikuwa zinamgusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia zikamuhusisha rais ambaye alikuwa ziarani Paul Kagame, rais wa Jamhuri ya Watu wa Rwanda. Waliomba radhi na wamejifungia wenyewe kwamba hawatachapisha gazeti hili siku za Jumapili, siku ambayo walitenda kosa hilo. Inavyoonekana sasa ni utamaduni wa gazeti hili kwamba ni wazushi wanatengeneza story, na kwa kweli watafikia mahali Watanzania wataona kwamba si gazeti ambalo linastahili kusomwa. Wasitafute kutengeneza story. Wao wafikie mahali waandike yale ambayo yako kwenye jamii, wakilenga kuelimisha kama utamaduni ulivyo kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo nitaka nitoe ufafanuzi nikikanusha haya ambayo yameandikwa, hayakusemwa na jeshi la polisi, ameyasema mwenyewe mwandishi kwa interest yake, na sana alichokuwa anatafuta ni umaarufu wa kutengeneza story. Huu ni ufafanuzi wa haya, na ninamtaka sasa, kwa kuwa amezusha hili, ninamtaka arudi kwa Watanzania aombe radhi ili kuondosha usumbufu uliojitokeza. Nimepigiwa simu kuanzia jana mpaka hivi mnavyokuja hapa kutoka maeneo mbalimbali wakiongelea jambo hili.
Ambalo kimsingi halijafanywa na jeshi la polisi.